Mambo vipi wadau? Kuna mshikaji mmoja ambaye yeye amesema kwamba akimaliza period 2, siku zake zikishakwisha, yeye anapenda kuweka vitu fulani ndani ya uke ili ahakikishe kabisa kwamba ile harufu ya damu inakuwa haipo. Lakini kuna warembo wengine ambao wao wanapenda kunukia vizuri. Ukiacha tu kunukia vizuri kwenye mwili, nguo, ngozi na vitu kama hivyo, lakini wao wanapenda pia kunukia vizuri maeneo husika, yale maeneo ambayo mara nyingi tunasema kwamba baba na mama wanakuwa pamoja. Sasa manukato hayo au vitu hivi ambavyo vinawekwa ndani ya uke, mara nyingi sisi kama madaktari au watu wa afya tunashauri visiwekwe, kwa sababu hivi vitu havijatengenezwa mahususi kwa ajili ya kuweka ndani ya uke. Kama vinakuwa vinaning'inizwa nje ya uke na havileti kuingia au havileti mwingiliano kwa kuingia ndani kipindi cha show, basi haina shida. Lakini chochote unachokiweka ndani ya uke na ambacho si mahususi kwa ajili ya kuweka ndani ya uke, hiyo sio nzuri. Najua kuna biashara nyingi ambazo zinazoendelea sasa hivi. Kuna biashara nyingine ambazo zipo, wanasema ukiweka vitu ndani au vipipi vinasaidia uke kuwa mdogo kama mwanzo, kujibana na vitu kama hivyo. Kitu ambacho kinachojitokeza ni kwamba unapoviweka hivi vitu, sio kwamba uke unakuwa mdogo, unakuwa ni mkavu. Ukishakuwa mkavu unasema ushakuwa mdogo. Kiuhalisia, kama uke wako ni umejifungua na umeongezeka kidogo, inamaanisha taratibu utaenda unarudi. Wengine hawarudi kabisa kama mwanzo, wengine inarudi kabisa kama mwanzo. Kwa hiyo kama unataka irudi kama mwanzo kabisa, basi ni changamoto, onana na daktari uweze kupata ushauri wa kitaalamu. Lakini msitumie hivi vipipi na vitu vingine vyovyote ambavyo vinaleta manukato mazuri ndani ya uke, kwa sababu hii ni mbaya, inaweza kukuletea madhara ndani ya uke wako. Kama kuna swali lolote, tafadhali tuweze kuulizana ili tuweze kuelimishana zaidi. Asante sana.